Tunamshukuru sana Muumbaji wa mbingu na nchi katika siku hii ya leo, tukiwa katika bonde hili la Maguu, na hapa ni sehemu inayoitwa Mbuji, na mahali hapa kuna jiwe. Tuliposimama hapa liko jiwe, jiwe kubwa kweli kweli. Jiwe hili lina mambo yake, ambayo mambo yake haya kwanza linapaswa kutufundisha ya kwamba Mungu ndiye aliyeumba hii dunia. Lakini cha kushangaza pia, wachawi na waganga nao wanafanyia mambo yao hapa. Ukitazama hivi utaona kuna bendera, lakini nyuma yake hapa utaona kuna unga. Ukiangalia chini yake pia kuna sehemu ambayo kuku zinachinjwa, kuonesha ya kwamba matambiko yanafanyika. Wao wanafanya matambiko wakiamini ya kwamba mahali hapa ni mahali ambapo wanaweza wakapata nguvu ambazo zitawasaidia katika mambo yao, walio wanasiasa kwenye siasa zao, waliofanya biashara kwenye biashara zao. Lakini cha kushangaza sana, nilichokishangaa nilipofika maeneo haya, bondeni huku kuna sehemu inaitwa kwa Shetani. Hatujui ni mtu au ni kitongoji au ni kitu gani, lakini utasikia ni kwa Shetani. Na mahali hapa kilichonishangaza ni kwamba vitu vizuri ambavyo Mungu ameviumba vinageuzwa kuwa ni vya Shetani. Kwa hiyo watu wa Mungu, kokote kule uliko, tupige kazi ya Mungu, tuwafundishe watu ya kwamba uumbaji mkubwa kama huu aliyefanya ni muumbaji wa mbingu na nchi. Lakini asili kubwa kama hizi pia ni kazi ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Watu wafundishwe wafahamu ya kwamba Bwana yupo na yeye ndiye aliyeumba. Bwana wabariki na atuzidishie kwa jina la Yesu, amina.
Amen.